Ikiwa ni Ijumaa karimu kabisa Agosti 21, karibu mdau wa Top News ya WinWin Online TV tuweze kukutana na kupeana zile updates za kiburudani kutoka Tanzania, lakini pia hadi nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Clever T, ungana nasi mpaka pale tutakapokuambia tunakisanua. Kubwa kwa siku ya leo ni kura zisizo na idadi za wajumbe wa Bongo Flava wameamua kumrudisha kwa kishindo kwenye jimbo lake Malaika TZ. Mwanadada mwimbaji aliyetamba na ngoma zake kama vile Barua, Zogo na Sare. Malaika leo ameachia wimbo wake mpya pamoja na video inayotembea kwa jina la Baila. Ikiwa ni baada ya miaka kadhaa ya ukimya, mkono wa mtayarishaji Kimambo umetendewa haki na jicho la director Lucas Swahili. Tazama kipande cha video ya kwake mwanadada Malaika ambaye ameidrop kwa mashabiki za kwake.
Kwako sinaga ujanja, nacheza na wewe vanga, baila bamba, baila, baila bamba, baila bamba, baila bamba. Baby, yani unanikosha.
Kitu kizuri ambacho pia ametubless mwanadada Malaika, kama ulivyotazama kipande cha video hiyo ambayo tayari yeye ameweza kuiachia kwa ajili ya mashabiki za kwake. So kazi nzuri zinaendelea kudondoka kupitia kwa kipaji hiki kizuri kutoka kwetu Bongo Tanzania. Tukiachana na story kama hiyo, tuna story pia nyingine. Usiku wa kuamkia leo, mwanadada Irene Uwoya kaja kwa staili nyingine na kudrop mzigo mpya kabisa, kitu ambacho anaendelea kujivutia mashabiki kibao, lakini pia kuendelea kubaki kwenye trend na kutengeneza jina lake. Ulikuwa ni usiku uliohudhuriwa na watu mbalimbali wakiwemo mastaa, watu wa karibu wa Uwoya na waandishi wa habari.
Irene Uwoya, Irene Uwoya, tajiri mwenye dola. Irene Uwoya, Irene Uwoya, tajiri mwenye dola. One piece, anakwambia ni one piece. Piece kali mjini, anakwambia yuko peke yake. Piece, piece kali, piece, piece kali, anakwambia ni piece, piece kali. Irene Uwoya, ona jicho sasa, ona jicho kama jini Aristote. Jamani, Irene Uwoya mzuri, unaweza kamulia.
Yes, baada ya story kutoka kwake Irene Uwoya, tunacheki na zile story kutoka nje ya mipaka ya Bongo, na hii inakuja kwenye diss track za waneto kule mbele, ambao pia tumekuwa tukicheki mabifu yao yamekuwa yakitembea kwenye ngoma ambazo wao wamekuwa wakizifanya. Uhasama wa Jay-Z na Nas ni kama bado unaendelea hivi. Hii ni baada ya Jay-Z kuachia wimbo wiki hii akiwa na Pharrell Williams, na ni siku chache tu baada ya Nas kutangaza kuwa ataachia album yake mpya leo Agosti 21. Jay-Z naye baada ya ukimya wa muda mrefu ameibuka na ngoma yake mpya ambayo inatembea kwa jina la Entrepreneur akiwa na Pharrell Williams. Hii inatafsiriwa kama mwendelezo wa uhasama wao tangu Nas adondoshe bomb kwa kumchana Jay-Z kwenye ngoma ya Ether. Jigga amekuwa akipandisha ngoma pale asikiapo Nas anaachia kazi. Yo, shout out za nguvu mwanetu kwa kuipa time Top News ya WinWin Online TV by the name Clever T. Time nyingine pia tunakutana. Mimi nikukumbushe kusubscribe YouTube channel ya kwetu, lakini pia check na sisi kupitia Facebook pamoja na Instagram. Kule sisi tunaitwa WinWin Media underscore Africa. Instagram mambo yote mazuri yana drop na michongo yote na cash copper.